Uchunguzi kuhusu genge la wahalifu ambalo limekuwa likiwalenga hasa wanawake. Genge hilo linaloaminika kuwa la watu wanne huwabeba watu waliokosa magari kwenye vituo vya kuabiri magari na kisha kuwapora. Clement Masombo anaarifu.
Kwa kile kinachoonekana kama njama iliyopangwa kwa ustadi na kukamilika, wezi wanaoonekana kulenga sana sana wanawake katika eneo hili la Mlima Kenya huja kama wasamaria wema wanaotaka kubeba wanawake ambao aghalabu huwa wamesubiri magari barabarani. Kwa Susan, japo sio jina lake halisi, tarehe 18 mwezi wa Julai alijipata akiwa amesubiri kuabiri gari la kumpeleka nyumbani kwake mwendo wa saa 1:30 hivi za jioni, na kwa vile zilikuwa saa za jioni, bila shaka magari yalikuwa machache, na gari moja lilipotokea likiwa tayari kumbeba hakuwa na budi kuliabiri. Yeye pamoja na watu wengine wawili waliabiri kwa pamoja. Kulikuwa na watu wengine wawili kwenye lile gari.
I was waiting for the matatu at the stage, Mathari stage. So after a few minutes, a white car that looks like a Voxy or Noah-ish, that type. I didn't quite get the details. Ikasimama hapo kando. And I got in, and then there's another guy who came in, and then the final person akaingia wa mwisho.
Susan pamoja na abiria wenzake wawili waliabiri gari aina ya Toyota Voxy akiwa na matumaini kwamba lingemfikisha karibu na maeneo ya Mathari ambako anaishi. Haikuchukua muda sana kabla ya kugundua kwamba mmoja kati ya wale abiria aliokuwa ameabiri nao lile gari alikuwa wa kundi la wezi waliokuwa kwenye gari.
After getting into the car, wakafunga, and then we started moving. After like 2 minutes, we didn't, 1 or 2 minutes, it was not a long time. So after, let's say about 2 minutes, the person who was sitting next to the driver turned around and asked for everything that I had. Like, "Madam, leta kila kitu uko nayo." So I gave him my handbag and my phone. I was on my phone the entire time, so I didn't quite get the details of these people.
Baada ya kwenda kwa takriban mwendo wa kilomita kama moja hivi, mambo yalibadilika. Aliyodhani kuwa walikuwa abiria wenzake walimgeuka pamoja na mwenzake mmoja. Waliwaitisha namba zao za siri za kuingia kwenye mitandao ya kutuma pesa kama vile M-Pesa.
After a while, the guy refused to give them the pin, and they really beat him up. After a while, he gave them a wrong pin for the first time. The second time, he gave them the wrong pin too, and he was really, really beaten.
Abiria mmoja aliwachwa njiani baada ya kukiri kwamba hakuwa na pesa zozote kwenye akaunti zake za benki. Kwa Susan, safari iliendelea.
They dropped the guy and left, and I was left with the three men in that car. So, yeah, they started harassing me into giving them my details.
Kufikia muda Susan alipoachiliwa, ikiwa karibu saa 3 za usiku hivi, alikuwa amepoteza takriban shilingi 144,000 kutoka kwenye akaunti zake za benki.
I could not fight them. So I just gave them my PIN, my bank PIN, and my M-Pesa PIN. So they transferred the money that was in my bank to my phone, and then they withdrew through M-Pesa, not the agent. Is it the agent? Withdraw through? They withdrew through ATM.
Lakini sio hawa wawili tu, wapo wengine pia waliopitia visa sawa na vya wawili hao siku za hivi karibuni. Kisa kimoja kiliripotiwa siku ya Jumapili ambapo mtu mmoja alipoteza shilingi 74,000 huku mwingine kwenye kisa cha hapo awali akipoteza shilingi 60,000. Polisi wanasema huenda ni genge kubwa la majambazi ambao hushirikiana katika utekelezaji wa visa hivi vya uhalifu.
Hii inakaa ni watu tu wachache ambaye wamejipanga, na si hapa Nyeri peke yake. Tumepata ni kama gari inatembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, so si watu ati tunaweza sema ni wakora wa Nyeri hapa hivi, kwa sababu ni gari inasafiri. Unaweza shtukia wameshika watu all the way, along the way kutoka hapa kwenda Nairobi. So hatudhani ni watu wengi vile, inaweza kuwa ni grupu moja tu.
Kisa cha Susan na wenzake ni tahadhari kwa umma kwa uangalifu wanapoabiri magari. Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, tuingie sasa viwanjani kwa taarifa za michezo. Dereva wa Safari Rally Nikhil